Mambo vipi wewe hapo mdau wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania? Nazungumza nawe kutokea viunga vya hapa Dar es Salaam, lakini pia kwa wewe ambaye unatusikiliza na kutuangalia kutokea kwenye nchi mbalimbali za hapa Afrika Mashariki, nawe pia sio mbaya kujiunga na familia yetu. Ukishajiunga na familia yetu, tutakuhakikishia kwamba utapata habari zote zinazostahiki ambazo wewe shabiki unatakiwa uzipate, habari za kimichezo, burudani pamoja na taarifa zote zinazohusiana na soka hapa nchini kwetu, basi utakuwa ukizipata kupitia hapa hapa Soka Max TV. Cha kufanya wewe ni kugusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kabisa kuwa ni mwanafamilia wetu wa Soka Max. Usipitwe na habari hizi za michezo muhimu kabisa na nyeti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa kubwa ni kwamba unaambiwa Ali Kamwe pamoja na Manara bado wanaendelea kukinzana, kwani kila mmoja amekuwa akiwania nafasi ile ya upekee ya uafisa habari pamoja na uzungumzaji wa klabu ya Yanga. Na tunajua Haji Manara mwanzoni yeye ndiye alikuwa akiishikilia nafasi hiyo, lakini baada ya kutokea dharura pamoja na matatizo kwa binadamu kidogo ya kuweza kutolewa nje ya michezo na kupewa kama adhabu ile aweze kuitumikia kwa miaka kadhaa na ameshaimaliza. Tumeona sasa matarajio yake ni kwamba anaweza akapata nafasi hapo klabuni kama kuendelea kuhudumu kama mzungumzaji wa klabu hiyo, lakini ikumbukwe kwa nafasi hiyo imeshachukuliwa na kijana mdogo Ali Kamwe ambaye anaendelea kuiendeleza vizuri mno, na huenda baadhi wanadai kwamba anaifanya vizuri kuliko Manara. Hivyo basi Manara ataendelea kusubiri sana, kwa sababu kijana amejipanga vilivyo na hayuko tayari kuweza kuona nafasi hiyo inaweza kuchukuliwa.